Okay, kuelekea siku ya Yanga Day pamoja na Simba Day zote ambazo zinafanyika wiki hii hapa. Yanga itakuwa ni siku ya Jumamosi, wakati Simba wao watasherehekea siku yao siku ya Jumatatu, siku ya 8/8, na wote wamejipanga kuelekea kwenye sherehe hizo. Tumeshajua kwamba Young African wenyewe watajitupa uwanjani kucheza na Vipers, mabingwa kutokea pale Uganda. Tuko Mtipesa hapa Sinza Mori, and of course tumekutana na wadau wengi sana ambao wanaongea kuhusu soka. Niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Jina nani?
Mimi naitwa Joseph Ploches au ukipenda niite Mlombo OG.
Mlombo OG. Wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga bwana, mimi mwananchi.
Okay, tunajua mnaelekea katika siku yenu, siku ya Jumamosi tarehe 6. Mmejipangaje?
Kwanza labda nikuelezee kwanza sisi watu wa Mtipesa jinsi tulivyojipanga siku ya Jumamosi. Hapa watu wote tayari tuna tiketi zetu za shilingi 10,000 10,000 za kwenda kuangalia wananchi siku ya Jumamosi tarehe 8. Huo ni mtoko wa kitaifa. Kabla hatujatoka kwenda kuiangalia mechi yetu ya Yanga Day siku ya Jumamosi, tuna mpango kwanza kufanya swala la kijamii hapa, kusafisha hii barabara yetu kuanzia Moli mpaka Wanyama Hoteli hapa tutaisafisha vizuri. Tutakuwa na mafagio yetu asubuhi. Tukishamaliza kusafisha, kuna mama yetu pale atatupikia supu, tutakunywa supu ya mbuzi. Baadaye ikianza mida ya saa 8 ndio tunaanza kutoka na double coaster yetu. Tumejipanga wananchi, tumejipanga kwa sababu ya mtoko wetu wa siku ya Jumamosi. Sisi ndio wananchi wenyewe.
Wachezaji gani ambao una hamu sana ya kuweza kuwaona kikichafua uwanjani siku ya Jumamosi?
Kuna mtu mmoja anaitwa hatari, ni hatari sana, Litombo. Kuna Litombo, kuna Aziz Ki. Yaani hatari, Mayele, Fiston, hatari sana, hatari sana.
Okay. Wapinzani wenu wameweka kiingilio shilingi 5,000, kwenu ni shilingi 10,000, lakini hamkuonesha kulalamika. Kwa nini?
Sasa tunapozungumzia nani, wananchi ndio wenye nchi. Sisi tuko tayari kwa lolote. Sisi tuko tayari kwa lolote. Na tunaamini kwamba viongozi wetu wa Yanga sasa hivi ni makini sana. Hiki kiingilio cha shilingi 10,000 kuna hela ambao watakijitolea kidogo kuipeleka kwenye jamii. Sasa wenzetu wameweka shilingi 5,000 kwenye jamii, wanaenda kurudisha nini wao? Eti kwenye jamii wanarudisha nini? Sisi ndio maana sisi wananchi wenye nchi yetu na tunaipenda nchi yetu na tunamsupport mama. Pia sisi wananchi unavyotuona sisi hapa, hata hapa kwenye tawi letu la Mtipesa, tarehe ya nani, siku ya sensa tunajitokeza kwa wingi na tumejiandikisha kwenda kufanya nani sensa. Tuko tayari kwa kila jambo. Sisi ndio wananchi wenye nchi na tumejitoa kindaki kwa masuala yote ya nchi.
Naam, inaonekana kweli mnajitoa na kurudisha kwa jamii. Tunaona wenzenu wamefanya pia usajili mzuri. Tumeona mchezaji kama Firi, lakini pia jana wamemtambulisha Ukwa kutokea kule Rivers ambao aliwasumbua msimu uliopita. Pengine haiwatishi kuelekea mwanzo wa msimu?
Sawa, wale si haki na huko wamewasahau. Hawana jipya, hawana jipya. Hawana jipya. Yanga tuna timu sasa hivi. Nikutajie kikosi cha Yanga sasa hivi ni balaa wanangu. Achana nao. Hao sisi tunajua haki na huko tukikutana wanajua shughuli yetu sasa hivi.
Na tarehe 13 mnaenda kukutana nao sasa. Ni kama takriban misimu minne hawajawahi kupata hata goli moja wakicheza na nyie. Nikizungumzia mechi mbili mmeweza kushinda, lakini pia mmetoa sare mechi mbili. Kuelekea tarehe 13 kwenye dabi ya Kariakoo unazungumziaje?
Kuhusiana na mechi ya dabi sina wasiwasi nayo. Najiamini nina kikosi kizuri, nina kikosi kipana, kimejiandaa kwa dabi, kimejiandaa kimataifa, kimejiandaa kwa FA, kimejiandaa kwa kila jambo. Kwa hiyo sina wasiwasi, lazima mnyama namnyoosha vizuri tu yani. Vizuri tu yani.
Bana, hapa Mtipesa ni wananchi tu, hamna wanyama hapa.
Wanyama hapo.
Wanyama wako wapi?
Hapo, hem njooni wanyama. Hapa kuna watu hapa kuna
Hapa ni wananchi tu. Mbona mjiamini? Mimi nataka niwafate wanyama hawa bana. Mimi nataka niwafate wanyama, haiwezekani wananchi wanatamba. Mwananchi ametamba pale sana. Mwananchi ametamba sana. Wewe mnyama vipi? Mbona mmepoa sana?
Mimi nataka siku ya Simba ndo uje hapa mzee.
Ni wiki hii hapo inaanza Jumatatu brother.
Wewe njoo Simba, njoo Simba mzee.
Inaonekana mmepoa sana bana. Brother, mwananchi au Simba?
Mimi sina timu yoyote mwanangu.
Hata Azam mshabiki?
Hata Azam. Mimi mambo yangu muziki wa zamani basi.
Kwa nini mwanangu?
Kama una mambo ya muziki wa zamani nifuate tuongee.
Okay, haina shida. Tumekutana pia na mwanangu wa Azam hapa. Mambo vipi bro?
Fresh ni aje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Bana, uzi mkali wa Azam nini?
Ndio mtoko wa taifa huu.
Au sio?
Yes.
Tumeona wa Simba Day pamoja na Yanga Day inakuja, lakini Azam kama mmepoa sana, mko chini sana mwanangu.
Hatujapoa, hatujapoa. Sio kila wanachofanya Simba na Yanga lazima Azam wafanye. Sisi tuna mambo yetu. Msimu huu tunaenda kimya kimya.
Unaamini mtafika nafasi gani? Kwa sababu tumeshazoea kuona Azam nafasi ya 3 na nafasi ya pili. Yaani hizo ndo nafasi zenu hizo.
Sio nafasi zetu. Sasa tunabidi tukae kwenye nafasi zetu kama matajiri wa jiji la Dar es Salaam.
Okay.
Namba 1.
Okay, sawa, tukizungumzia soka sasa kwenye matamasha ya Simba Day pamoja na Yanga Day, wewe unaona watu gani wamechangamka na wapi wanaenda kufanya vizuri?
Siwezi kuzungumzia, sio hapo.
Wewe hujawahi kushabikia kabisa hizi timu?
Swali gani hilo?
Unajua kwa sababu gani?
Usiniulize hilo swali. Tanzania kuna timu ngapi?
Kuna timu nyingi.
Kwa nini usiniulize Kagera Sugar, Ruvu Shooting?
Mimi naamini kwa sababu Azam imepanda daraja 2009.
Hapana, sio kitu kama hicho. Inawezekana alivyopanda Azam na mimi nikaanza kupenda mpira.
Okay.
Yeah.
Okay, tunajua pia na nyinyi mnakuwaga na tamasha lenu la Azam Festival. Mwaka huu kama mmepoa hivi na hamjafanya tena.
Tulifanya mara moja tu. Hatuwezi unajua ratiba yetu imeshatubana, kwa hiyo hatuwezi tukafanya tamasha ambalo sio desturi yetu. Sisi tunacheza mpira, sio timu ya matamasha. Wenye matamasha hao acha wafanye matamasha.
Okay.
Yes, sisi ni kazi yetu ni mpira tu.
Bana, jina nani brother?
Umeona kuna fundi pale anaitwa Tape Edinho, hatari huyo mtu. Jana kati ya assist Prince Dube anamaliza.
Anaweka.
Tuna kikosi cha hatari msimu huu.
Wachezaji gani ambao unajivunia nao ukiachana na Tape Edinho?
Kipe Junior. Kuna hapa katikati hapa ukija kwenye Kenneth Muguna, huyo achana naye.
Mguna.
Kuna Sospita Banyana, huyo ni mtu mwingine hatari kwenye kukata umeme. Alafu kuna mtu anaitwa Isa Ndala. Hiyo ni hatari.
Hatari.
Huku kwenye habari za mawinga huku tusiseme. Tuna watu hatari. Ukija hapa mbele hapa napo usiseme. Utachagua wewe nikuwekee Idris Mbombo, Roger Skora, Prince Mpumelelo au Shaban Chilunda.
Na kuna tetesi kwamba Edinado anarudi bana, anarejea.
Kashaanza mazoezi pia. Kwa hiyo hiyo ni hatari nyingine. Una Ayubu Lianga, unataka nini? Ukija huku nyuma nako huku ndo usiseme tumemshusha mtu anatoka Senegali, kule kwao wanasema ni Koribal wanavyomuita. Yule jamani hatari.
Hatari sana.
Aliou Cisse timu ya taifa ya Senegal anamuita. Kwa hiyo sio mchezaji mdogo pia, ni mchezaji mkubwa. Kuna mtu anaitwa Daniel Amoah, naye ni mtu mwingine.
Okay.
Ukinitajia mabeki wa Tanzania ambao wanaweza kumfikia yule jamaa bado sijamuona. Tuna mkongwe wa Gray Morris, kuna kijana kaibuka tena anaitwa Twaha. Kwa hiyo ni timu ambayo msimu huu tuna kipa kutoka Ufaransa pia. Kwa hiyo mwanetu kwa msimu huu watatutizama mbali sana.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Huyu mwana anaipenda sana timu yake na anaifuatilia kweli kweli, kama umegundua pia mtazamaji wa Lokoma TV. Vipi kuhusiana na mnapocheza na timu kama Simba na Yanga, mara nyingi mnakuwa kama wateja. Tukiangalia msimu uliopita mmefungwa nje ndani na Yanga, Simba
Kwa mteja kwa nani? Na nani? Sisi sio wateja wa Yanga. Sio wateja. Ni msimu wa mwaka jana niseme walituotea.
waliobahatisha.
Wametupiga nje ndani. Sasa msimu huu tunaanzia pale pale ambapo watu tunawaadhibia kwa Mkapa.
Na ni mzunguko wa tatu tu.
Kwa Mkapa. Tukiwa na pointi zetu 6 tunakamilisha pointi za 9 pale, na hapo tayari kama sio Prince Dube, Roger Scola, nadhani kati yao huenda kuna mmoja akawa na goli kama 3 au 4 hivi tayari ashaanza kuondoka.
Bana, sisi tunaitunza hii, tunaitunza kuelekea siku hiyo.
Mfungaji bora msimu ujao namba 1 Prince Dube, 2 Roger Scola, Idris Mbombo, Chilunda. Yaani kwenye top 5 za wafungaji hawa watu lazima wafuatane. Achana na akina Sopu atatokea tokea, lakini hao ndio watakao kuwa wanaongoza kwenye top scorer ya msimu ujao.
Kwa hiyo kina Mayele unawakataa kabisa yani.
Mayele ndo nani bwana?
Kuna mtu anaitwa Cesar Manzoki.
Umemuona?
Anakuja Simba pale.
Umemuona?
Huyo anatua.
Sawa, umemuona? Tunamzungumzia mchezaji ambaye ashakuwepo. Roger Scola msimu uliopita labda niseme ni hakupata game za kutosha za kucheza, hata Prince Dube hakupata game za kutosha.
George Mpole.
Mchezaji wa kawaida naye pia amejitahidi kwa timu yake aliyokuwepo. Yes.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.